Kila shabiki wa Simba anatamani kuona namna gani ambavyo Simba inaweza kuimarisha kikosi chao kwa kufanya sajili mpya kwa mapungufu ambayo yameonekana. Haji Manara ni miongoni pia mwa watu ambao wameligusia hili la Simba kuweza kugusia swala la usajili. Yes, Haji Manara ameweza kuteta kuhusiana na hilo na ameweza kuposti clip ya shabiki maarufu sana ambaye inafahamika kwa jina la Kim Ziwanda, ni shabiki maarufu sana wa Simba, akiweza kuzungumza kuhusiana na usajili, akiweza kuzungumza akisema kwamba angalau Simba basi watumie bilioni 2 kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi hichi, na akiweza kuandika ila manyonyo bana, hizo bilioni 29 za maboksi, au kwa nini mnapenda kujiongopea kishamba hivi? Ile 20 iliwekwa akaunti gani au benki ipi? Tuanzie hapo kwanza. Kuweni serious na mabilioni, kutwa kuongeza sifuri kama devo la kale. Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika, na akiweza kugusia pia kuhusiana na bilioni 20 ambazo yes tunafahamu kuhusiana na hizo bilioni 20 pale Simba, kuhusiana na Mo Dewji na vitu kama hivyo, na hivyo ndivyo alivyoweza kuandika Haji Manara. Lakini Simba Sports Club hivi sasa kwa michezo hivi karibuni kukosekana kwa Chama kumeonekana kuwa na mapungufu kiasi, na bila shaka mashabiki wa Simba watakuwa hawapingani sana na mimi. Kuna vitu ambavyo wanavikosa kutokana na kutokuwepo kwa Chama, lakini pia hata safu ya ushambuliaji kuna kitu ambacho inakosa. Lakini kwenye maeneo mengi Simba imeonekana kuwa na mapungufu mengi sana, hata kwenye eneo la kocha wa fitness na vitu kama hivyo, kocha wa makipa na vitu kama hivyo. Kwa hivyo Simba inahitaji kuona namna gani ambavyo inaweza kufanya uboreshwaji wa kikosi chao ili iweze kucompete kwenye mashindano ya kimataifa, mashindano ya hapa nyumbani pia. Na timu za hapa nyumbani pia nilikuambia zimeweza kujipanga. Kwa hivyo Simba bila shaka inahitaji nguvu ya ziada ili kufanya kikosi chao kiwe imara zaidi ili kuepukana na matatizo ya hapa na pale, watakosa ubingwa bana. Yeah. Na mashabiki wengi kiu yao kubwa ni kubeba ubingwa na kuendelea kutamba kwenye soka la hapa nyumbani. Sasa wasipofanya haraka sana, mabadiliko ya haraka sana, pengine tukashuhudia vitu tofauti, kitu ambacho mashabiki wengi sana hawakipendi. Mashabiki wenyewe wameweza kuzungumza kwamba yes, kuna mapungufu, lakini pia hata Ahmed Ally ambaye ni afisa habari wa kikosi hichi ameweza kuzungumza kwamba yes, kuna mapungufu, ni wakati sasa wa kufanya mabadiliko kwa Simba Sports Club. Yes, shabiki wa Simba una mtazamo gani? Wafanye mabadiliko kwenye maeneo yepi? Yes, tuandikie hapo.